Nini? Kwa nini nisiseme atanisaidia ni fulani? Kwa nini? Haya, mchungaji wangu yuko pale, ananitoa mimi kwenye mateso, ananitoa kwenye shida, yuko pale.
Kweli kweli.
Mimi nikae kimya niseme kwa sababu ni polisi? Hapana, chukueni polisi wenu mbaya. Hapana, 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 hapana. Mpaka mtu anaongea sema ni mbaya sana. Ubaya wangu ni nini? Kumfuata mtu wa Mungu ni ubaya?
Ah.
Wewe nifukuzeni kazi, mimi niko tayari kumfuata. Nifukuzeni, niko tayari.
Ndio, ndio.
Hapana, hapana, hapana. Amen. Labda nikianza nao ndugu zangu, mimi kama askari tena wa kikosi cha usalama barabarani aliyekuwa mla rushwa maarufu mahiri,
Ndio. Eh. Ndio. Aha. Maarufu. Eh.
niache kwanza niseme na hawa au kwa sababu sisi hawa tukusani nao wako mbali sana.
Hawa. Ndio. Eh.
Kwa hiyo nataka kukuambia hawa mabwana, ukishaona askari ameokoka, askari yuko hapa, si unaona wanaokoka hapa, wanaotoka hapa, wao ni askari.
Ndio. Eh.
Sasa hawa ndio wenyewe mlikuwa mnasumbuana nao. Kama kusumbuana na sisi ilikuwa ni kidogo sana, ukiniparua na kuangalia tu na achana wewe, lakini wale askari wale wengine wale ndio nilikuwa nao.
Eh. Eh. Eh.
Nataka niwaambie hivi, kitu mlichokishika ni kikubwa, hata jamii inaelewa. Kama wamezungumza habari za mwenyekiti si nani, au ni wachache waliosema, kuna wengi ambao wanazungumza habari kama vijana wamefikia hatua huyu mtu anafaa, lakini lipo shetani, pepo.
Ndio. Mm. Eh.
Pepo, unajua anaweza kuwa ni kiongozi lakini pandikizi la shetani.
Mm.
Naweza kusema ni pandikizi la shetani.
Ndio.
Mimi tulipoitwa kule kwa mkuu wa wilaya, nilipokuja siku nimeingia pale, hapo nikajua kwamba ni pepo.
Eh. Eh. Eh.
Kitendo cha kutoka pale mkuu wa wilaya kwamba kamuite yule mkubwa aje, kitendo cha kwenda kumwambia, nilishambuliwa kweli kweli, kana kwamba nilichofanya ni jinai.
Eh. Eh. Eh.
Kumbe natanguliza neno la Mungu, mtu wa Mungu yuko kule, lakini wakamfikiria kana kwamba yule mtu ni mhalifu, mhalifu mkubwa, kwamba wewe mfai kabisa, wewe sasa tunakufukuza, tunakuundia jungu, sina nini.
Ndio, ndio. Eh. Aya.
Nikaundiwa hiyo jungu kweli kweli. Jungu la kwanza akasema mimi nimekuja kanisani, nimeshawishi waumini wote hao waandamane twende kule kwa DC.
Aya, tulikuja wenyewe.
Akapiga simu yule mtu, akampigia simu, akampigia simu RPC kule.
Tulikuja wenyewe.
Huyu askari ni mbaya sana.
Mm.
Ameshawisha waumini wake wote waende kule kwa DC waandamane. Kufika kule kwa DC kule, huyu askari anatoa information. Yaani afukuzwe kabisa.
Eh.
Nikaitwa pale, njoo hapa. Huyu andika maelezo. Sina nini? Kaambia niandike maelezo yani. Kwa nini unaandamanisha watu? Kaambia mimi nazungumza kitu kimoja. Bosi wangu ni muungwana sana. Akasema bwana, hebu niambie ikoje? Nikasema ni kweli. Mimi nilienda kule. Tulipofika kule kwa DC, tumekaa kidogo kabla tujaongea wote na mchungaji wangu, DC akatuita ndani. Alipotuita ndani akaniuliza, wewe ndio ulikuwa unaongea na wewe kwenye simu? Nikasema hapana. Mchungaji akasema hapana, nilikuwa naongea naye ni fulani na ni OCCID ndio nilikuwa naongea naye, sio huyu. Akamwambia nenda kamuite. Kitendo cha kumuita ndio kosa. Mimi nimeshawishi wale watu, natoa information, natoa nini? Akasema lazima tufukuze kazi. Nikamwambia mimi siogopi, hata kazi kama kunifukuza wanifukuze. Yeyote atakayeondoa. Yeyote atakayeondoa wanifukuze. Andika maelezo. Nikaenda nikaandika maelezo usiku. Kesho baadaye akasema hamna, hataki kuandika maelezo huyu. Andiko na mkaguzi yule mwenye kuanzia nyota moja. Andiko na mkaguzi. Kesho asubuhi aje hapa. Nikarudi nikasema, Mungu, kama mimi kuna kosa lote nimefanya, kama nimetoa information yoyote na niadhibiwe, lakini kama sitafanya, hakika huyu mtu na ahukumiwe. Na ahukumiwe na apigwe fimbo huyu mtu. Kuna nijisikia vibaya. Nikamwona mke wangu kidogo hadi inabadilika, akamwambia wewe tulia. Hata kufukuzwa yale nikifukuzwa sawa. Wewe endelea na maisha yako na watoto wako, hata nikifungwa sawa.
Eh.
Wewe acha. Kufika kule tu nikaenda kule kwa DC. Kumbe mtu mwenyewe kishaondolewa. Si alikopota sijui. Kaondolewa. Na nikasema na sio kumuondoa, nitaka afukuzwe kazi huyu. Sio kumuondoa, afukuzwe kazi. Lakini nikasema kwa nini huyu aliyesababisha haya, kwa nini huyu hajaondoka? Mimi kilio changu nikaja hapa kaambia Mungu, kwa nini unamwacha huyu?
Yeah.
Piga fimbo huyu na pasuke pasuke vipande. Amjui kwamba unamchezea Mungu. Kweli nikaja hapa nikaomba, nikirudi kule nikaona bado yupo. Mungu, mbona yule mtu bado yupo? Kwa nini huyu apige huyu, pige huyu? Hapana, simua, pasue pasue tu lakini asife. Nilienda juzi kana nikamuona pale, aliponiona akaona na aibu na mimi namkazia macho.
Macho amwangalia, akamwambia bado naenda kushtaki tena kwa Mungu kwa sababu bado upo. Naenda kushtaki tena kwa Mungu wewe. Lazima upigwe. Haiwezekani. Kwa nini unaona mchungaji wangu? Kwa nini mchungaji vipi? Kutuokoa sisi tulikuwa na rushwa. Makosa. Ametukosea nini? Amekosa nini mchungaji? Amekosa nini? Sisi tulikuwa wala rushwa. Nini kwa tena madhara akasema kwa kuwa unasema ulikuwa mla rushwa utakushtaki. Mtanishtaki eh. Haya, nasema hivi, kabla hujanishtaki ije tume. Si mnasema nyinyi hamli rushwa? Ije tume, tukae pembeni, tukae. Mimi nasema mnipe sio siku nzima, mnipe masaa 3. Kama hamtakamata nyinyi na vibano vyenu hamtakamata. Nani atakamata kula rushwa? Anasema hajawahi kula rushwa nani? Asema kwa nini unatoa siri? Natoa siri kivipi? Mimi siwaambii nyinyi, na nasema mimi.
Wewe.
Siwaambii nyinyi, nasema mimi. Sana sana wanaishtaki kwenye ile klipu kwamba ile klipu tulionyesha kidole, nikasema hapana.
Wewe.
Washeni klipu hiyo, isikilizeni klipu nasema nini. Nasema yule mtu aliyekula ambaye anafanya yale matendo alikuwa anafanya juzi zamani.
Mm.
Sijasemi nyinyi, alikuwa anafanya juzi zamani, ache. Kama ni wewe unafanya yale alikuwa anafanya juzi, wache. Tutakufukuza kazi, nifukuzeni, nifukuzeni. Nimekosea nini? Mtu wa Mungu amekosea nini? Ameokoa hawa vibaka, ameokoa hawa wezi, ameokoa hawa wavuta bangi, ameokoa wavuta sigara.
Na kweli.
Amekosea nini?
Na kweli.
Amekosea nini? Amekosea nini? Kweli baba, kuna neno moja amesema hapo.
Ndio.
Alisema kwenye klipu, sikuchangia chochote, nilisikia uchungu sana.
Ndio.
Alisema Mungu usipowapiga watu uniondoe. Nikasema hata mimi niondoe. Kama mimi nasema mtu ananichongea, anasema uongo, bado nakutana naye kesho ni mzima.
Ndio.
Ah, Mungu hapana, hapana Mungu.
Ndio.
Hapana, hao watakiwa waadhibiwe. Hapana, hapana. Mimi nikasema inawezekana labda bado maombi yangu bado ni machanga.
Eh.
Labda niendelee, niombe tena, nifunge tena. Lazima wapigwe hawa.
Eh.
Inakuwaje wasipigwe? Bado mnaonana nao kwa nini? Kwa nini unasimama? Yaani mimi mwizi, mimi mla rushwa mimi. Mimi nilikuwa msingizia watu kesi. Mimi nilikuwa nabambikizia watu.
Eh.
Leo hii nasema nime yote hayo sifanyi.
Ndio.
Wanasema kwa nini unasema? Kwa nini unasema? Kwa nikae kimya? Hapana, hapana, siwezi kuwa kimya.
Ndio.
Hapana, hapana. Sikai. Hapana, hapana. Hapana.
Lazima tuseme. Lazima tuseme yale Mungu ametufanyia tunayasema.
Hapana.
Na ndicho ambacho kinawakwata watu.
Haiwezekani mtu amekuokoa, amekuokoa kwenye mateso, amekuokoa kwenye rushwa, amekuokoa kufanya mambo ya hovyo, amekuokoa kwenye uzinifu.
Mm.
Leo hii umeacha. Haya, wangapi ambao hawachukui rushwa?
Eh.
Askari nikamwambia wangapi ambao hawachukui rushwa?